Wa idha almauudatu suilat, na siku ambayo watoto wa kike waliozikwa wakiwa hai watakapokuja kuulizwa. Kwa hiyo katika haya kuna mambo yatatokea binadamu hawapo duniani, kuna mengine yatatokea tangu wapo hawajaondoka, halafu wakishaondoka viumbe wote yatajiri hayo mengine ya kuvuruga vuruga na kubomoa kila kitu. Halafu mengine yatakuja kutokea baada ya binadamu kushakufufuliwa, ndo wahudhurie katika uwanja wa hisabu na malipo, ianze kupita mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja asikilize shauri lake na patolewe maamuzi muwafaka. Wa kheri atapata kheri na washari atapata shari. Wa idha almauudatu suilat, na siku ambayo watoto wa kike waliozikwa wakiwa hai na wazazi wao watakapoulizwa, bi ayi dhanbin qutilat, kila aliyeuawa ataulizwa, haya, uliuawa kwa kosa gani? Wewe ulimkosea nini babako? Na atajibu, kutiltu bila dhambi ya Rabbi, mimi nimeuawa sijakosea chochote, mimi nimezaliwa siku hiyo hiyo nikauawa. Na wengine walishakuwa wakubwa wakauawa, kosa lao ni wanawake tu, mababa walikuwa hawataki watoto wa kike. Kuna siku katika mahakama ya Allah watakwenda kuulizwa masuala, si kama Allah hajui jawabu, ni kuwadhalilisha, kuwafedhehesha watu mbele ya kadamnasi ya watu. Anaulizwa aliyedhulumiwa, haya, wewe unakumbuka dhulma hii? Kama anaikumbuka, kama haikumbuki, lakini anajulishwa kwamba ulidhulumiwa. Na siku ambayo ataambiwa dhalim, wewe kwa nini ukadhulumu? Na analipa dhulma aliyoifanya. Kwa hiyo wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, siku ambayo watoto wa kike waliozikwa wakiwa hai watakapoulizwa mbele ya Allah waliuawa kwa kosa gani? Ai, maana yake wa idhal bintu alladhi dufinat wa hiya hayyatun, siku ambayo mtoto wa kike ambaye alizikwa akiwa yuhai, suilat, ataulizwa mbele ya mahakama hiyo ya Allah, na baba yake atakuwa yupo. Taubikhan liqatiliha, anaulizwa aliyeuliwa. Lengo la swali analoulizwa ni kumdhalilisha, kumdharaulisha yule aliyemuua, kwamba huyu ndo baba wa binti huyu, kamuua. Sasa akiulizwa ulimkosea nini baba? Asikumbuki kosa, sijamkosea chochote. Mbele ya kadamnasi ya watu, si utaona haya, roho itakuwa nzito. Ni katika adhabu za siku ya Kiyama hizo. Anaulizwa aliyeuliwa kwa ajili ya kumdhalilisha, kumwadhirisha muuaji mbele ya watu. Ataulizwa huyu binti, ma huwa dhambuha, kosa lake nini, hata kutilat, mpaka akauawa. Ataulizwa ulikosea nini mpaka ikapelekea uuawe? Hakumbuki kosa. Qala fi tashili, mwanawachuoni aliandika tafsiri ya tashili kwenye aya hii kasema, almauudatu, huyu aliyeitwa hapa mauuda, hiya albintu allati kana ba'du alarabi tadfanuha hayya, huyu ni binti ambaye baadhi ya Waarabu walikuwa na tabia ya kuwazika watoto wao wa kike wakiwa wahai. Hamuui kwanza, anachimba shimo akamtumbukiza mzima na roho yake akamfukia, anakufa kwa kufukiwa. Na mwingine anaondoka anaacha maagizo nyumbani kwa mkewe, mke keshakuwa ni mjamzito wa miezi 9, naondoka, lakini sitaki uje uniadhirishe mbele za watu mimi. Ukijiona umejifungua mtoto wa kike tena ujue cha kufanya mwenyewe. Habari ya kuja kuniadhirisha mbele za watu sitaki. Yani asije akapelekewa taarifa huko kijiweni, kakaa na watu wanaongea, hongera bwana, umepata mwanamke huko. Inakuwa kama umemkashifu hivi. Kwa hiyo mama mwenyewe akiona akapata mtoto wa kike amzike. Na watoto wa kike au wake nyumbani walikuwa hawako huru kwa waume zao, wamewekwa kikatili katili tu. Kwa hiyo kama hakulifanya yeye, Akija baba yatamdhuru mtoto na yeye mama pamoja, kwa sababu yeye ndo kapeleka kashfa kwa baba. Kwa hiyo wanazikwa watoto wakiwa hai baada ya kuzaliwa, kwa sababu wazee hawataki watoto wa kike, ni aibu. Kwa hiyo almauda hiya albintu, ni mtoto wa kike, allati, mtoto ambaye kana baadhu alarabi, walikuwa baadhi ya Waarabu, yadfanuha hayya, wanawazika wakiwa wahai, min karahati laha, kwa sababu wanawachukia tu, hawapendi watoto wa kike. Wa idha bushira ahaduhum bil untha, akibashiriwa mmoja wao kwamba hongera, umepata mtoto wa kike, anahisi kama katukanwa. Dhalla wajhuhu muswaddan, uso wake unabadilika pale, unakuwa mweusi. Ana sura yake njema ya Kiarabu, lakini akipewa tu taarifa umepata mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan, uso wake unabadilika, anakuwa mweusi kwa hasira na uchungu. Wa huwa kazim, na anakuwa na majonzi makubwa, kama akapatwa na balaa kubwa sana. Yatawara min alqaumi min sui ma bushira bi, baada ya kupewa taarifa huwa anajificha asionane na watu kwa sababu ya taarifa mbaya aliyopewa. Siwe shatokea watu wamemletea taarifa, anajiona kavuliwa nguo. Kwa hivyo yatawara min alqaumi, anajificha, hataki kuonana na watu wasizidi kumwadhiri na kumfedhehesha. Min sui ma bushira bihi, kutokana na taarifa mbaya aliyopewa, bishara mbaya ya kupata mtoto asiyempenda. Halafu mwenyewe hivyo akijificha na watu, anapanga la kumfanya mtoto huyu, ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turabi, huyu mtoto ni mlee kisirisiri kwa kumdhoofisha mpaka afe. Yani nikae naye nisimpe chakula, asinyonye maziwa mpaka afe kwa njaa. Anapanga mwenyewe, na huku anajificha asionane na watu. Afanye nini mpaka huyu mtoto afe? Akae naye kwa dhiki mpaka afe? Am yadusuhu fi turabi, au akachimbe shimo amzike mzima mzima kwenye udongo. Saa ma yahkumun, hawa walikuwa wana maamuzi mabaya sana, wanahukumu sivyo. Kwa hiyo haya yalijiri katika wasifu wa maisha ya watu kwenye ardhi hii, lakini siku ya Kiyama Allah anasema atakuja kuhukumu haya yote yaliyotendeka. Ataulizwa mtoto wa kike ameuawa kwa kosa gani? Kwa sababu muuaji anatakiwa apande mahakamani ajibu mashtaka hapo. Wanawazika wakiwa hai, min karahati laha, kwa sababu ya kuwachukia tu watoto wa kike, au ghiratihi alaiha, au kwa sababu ya ghira, aibu. Yani hapa mtoto wa kike mie nilee, nigharamike, nilishe mpaka awe mkubwa, halafu waje watu kunivunjia heshima, tunataka kuposa binti yako. Yani ile kuja kuposwa, yanaona kama kavuliwa nguo, anayafikiria haya yote. Halafu wanaona kuwa na mtoto wa kike ni kupoteza, kwa sababu mtoto wa kiume ndo anaenda kuwa na wewe, tachuma, anaongeza mali, atakuza familia, kwa sababu ataenda kuoa, aongeze watoto kwenye familia. Lakini mtoto wa kike ukizaa, unakwenda kuwapa watu kiwanda cha kuzalisha watu huko, wataenda kumzalisha huko, akuze familia nyingine na kabila nyingine. Sasa wewe huyu mtoto si ulimpata kwa sababu unaye mke? Huyu mtoto wako wa kiume unayempenda, mke atampata wapi ikiwa nyote wanawake mnawaua? Huyu mwanao ataishi vipi? Labda wangeishi kama hii karne ya sasa, sasa wangeoana wenyewe kwa wenyewe. Wewe una mke, umezaa watoto kwa sababu una mke. We mtoto wa kike humtaki. Sasa maisha gani? Hukumu gani mna hukumu? Sasa mtu anaona aibu kupata mtoto wa kike mpaka anafanya maamuzi magumu, anamuua, aidha kwa kumdhikisha, hapewi maziwa, hapewi chakula, atalia mpaka kilio kiishe, afilie mbali kwa dhiki, wazike. Huyo ndo kaona kakwepa mauaji, hajaua.
Mwingine anamchukua baada ya kuzaliwa tu, anachimba shimo na anamfukia kwenye udongo, anakufa hivyo. Fatusalu, kwa hiyo watoto kama hawa wataulizwa yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Allah atawauliza waliouawa, mmekosea nini mpaka mkauawa? Allah kaumba kakukirimu mtoto, hukumpenda, na kwa sababu hukumpenda ukafanya ujinga zaidi, ukamdhulumu. Ataulizwa mtoto, bi ayi dhanbin qutilat, kwa dhambi gani aliuawa? Ala wajhi tawbikhi liqatiliha, sio Allah hajui kwa nini kauawa, lakini anaulizwa mbele ya kadamnasi ya watu kwa ajili ya kumdhalilisha muuaji wake katika walioua watoto, na huyu ndiye, na wengine wanashuhudia hapo. Wa idha suhufu nushirat, bado matukio yanaorodheshwa, na wakati madaftari yatakaposambazwa hapo mauqifu alqiyama, kila mtu anapewa daftari lake, daftari lenye amali zake alizozifanya wakati uhai duniani, tangu alipopata taklifu, alipobaligh mpaka siku aliyokufa. Na humo watayakuta aliyoyatanguliza na aliyoyachelewesha, kama tulivyoona sura ya nyuma hapo. Kwa hiyo patagawiwa madaftari, wa wudia alkitabu, yatagawiwa madaftari, kila mmoja apewe lake. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, utawaona waliofanya makosa duniani yanawatisha watakayoyaona yameorodheshwa humo kitabuni. Mtu ana kitabu chake, yaliyoandikwa humo anayakumbuka kwa sababu kayafanya mwenyewe, na akili ya mtu siku hiyo inakuwa iko full charged. Hakuna utakaloliona humo hukumbuki ulilifanya wapi na lini na kwenye mazingira gani. Kwa hiyo mtu yatamtisha yale anayoyaona kwenye kitabu chake. Wayakuluna, na watakuwa wanasema watu baada ya kusoma vitabu vyao, ya wailatana, kuangamia ndo huku. Mali hadha alkitabi, kitabu cha aina gani jamani hiki? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kitabu hakikubakisha dogo kubwa, kimedhibiti tu, limeandikwa kila jambo. Basi hata hili la kumcheka mtu pia ndo nimeandikiwa jamani. Hili la kumfyonya mtu kwa utani tu pia limeandikwa. Umeambiwa kila jambo lako kubwa dogo, ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Mwanadamu hatoi tamko lolote kinywani, liwe lina maana liwe halina maana, ukitamka tu limeandikwa na raqib au atid, utalikuta mbele ya safari. Kwa hiyo kuna siku madaftari yaliyoandika amali za watu yatagawiwa, wapewe watu wenyewe madaftari yao kwa majina yao. Wa idha suhufu al-a'mali nushirat, siku ambayo madaftari ya amali za watu yatakapogawiwa, wabusitat, tena yanakuwa yashafunguliwa, inda alhisabi, wakati wa kufanywa mahesabu, wakati wa malipo, kila mtu anapewa daftari lake. Wa idha samau kushitat, na wakati ambapo mbingu zitakunjwa. Yauma natwi samaa katayi sijili lilkutubi kama badana awwala khalqin nuidu. Allah anasema, iko kwenye Suratu Namli, siku ambayo mbingu tutazikunja kama inavyokunjwa karatasi ya kuandikia. Yaani kama umenunua full scape yako mpya, hutaki uiharibu uitie mikunjo, unaikunja vizuri hivi, ndiyo duara, alafu unaishika kwa tahadhari, au unaitia kwenye package, alafu ukiikunjua inabaki vile vile. Kwa hiyo mbingu sasa hivi mmezoea kuziona ziko plain, hazina ufa wala tobo wala hazijavimba. Kuna siku zitavunjwa vunjwa au zitakunjwa kunjwa kama watu waanikaji wa karafuu wanavyokunja majamvi yao, zitakunjwa mbingu. Kwa hiyo itakuja na hilo tukio katika matukio ya Kiyama. Wa idha samau kushitat.
Siku ambayo mbingu zitakunjwa. Wa idha samau uzilat, siku ambayo mbingu zitaondoshwa. Wanuziat, ziondoke katika nafasi yake mliyozoea kuziona, min makaniha, kutoka kwenye nafasi yake. Kama yunzau ljildu an shatin, kama inavyovuliwa ngozi kutoka kwenye mbuzi mliyechinja. Chinja mbuzi kwa ajili ya kitoweo, mnamtoa ngozi. Kwa hiyo na Allah ataondoa utando wa mbingu iwe hata haipo, yani anaiondoa iwe hata haipo mbingu. Wa idha aljahimu suirat, na wakati ambapo moto wa jahimu utakapochochewa. Moto ushaumbwa zamani, upo. Na kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, uqida ala nari alfu sanatin, moto baada ya kuumbwa uliwekewa nishati kwa muda wa miaka 1000 unakolezwa. Kama watu walioko majangwani, maporini, siku za baridi wanakoka moto nje. Sasa ili moto usife, unaongezwa nishati, kuni, anaweka kuni zaidi, magogo, madifu, vitu vikavu vikavu, moto uendelee kuwaka. Kwa hiyo na moto wa jahim nao uliumbwa. Baada ya kuumbwa moto, ukida, uliwekewa nishati ili uzidi kuwaka. Kwa lugha ya Kiswahili, ulikolezwa, ukakolea. Muda uliotumika kuukoleza moto huo au kuuchochea, alfu sanatin, ni miaka 1000. Baada ya kuumbwa ulichochewa kwa muda wa miaka 1000. Hata ahmarat, mpaka ukawa mwekundu. Mwanzo baada ya kuumbwa hatujaambiwa ulikuwa rangi gani, lakini baada ya kuumbwa ulikolezwa kwa muda wa miaka 1000 mpaka ukawa mwekundu. Thumma ukida alaiha, baada ya miaka 1000 kuwa mwekundu ukaendelea kuchochewa, hata biadat, mpaka ukabadilika rangi kutoka nyekundu ukawa mweupe. Thumma ukida alaiha, halafu ukaendelea kuchochewa tena alfu sanatin, kwa muda wa miaka 1000 mingine ya tatu, hata suwadat, mpaka ukawa kutoka mweupe ukawa mweusi. Baada ya miaka 3000 ya kukolezwa ukabakishwa hapo. Fahiya saudau muslimatun, kwa hivyo moto hivi sasa ni mweusi wenye kiza. Baada ya kuumbwa umekolezwa kwa muda wa miaka 3000 ukawa unabadilika badilika rangi mpaka hatimaye ukawa mweusi. Kwa hiyo huu mweusi ndo mkali zaidi huu. Siku ya Kiyama watu waliokuwa wabaya wakiondoka kwenye uwanja wa hisabu wataambiwa, intaliqu ila ma kuntum bihi tukadhibun, sasa leo nendeni kwenye kile mlichokuwa mnakikadhibisha. Kila mlipoambiwa ogopeni moto, mlisema hakuna moto, mmekataa kuwa kuna moto. Kwa hivyo leo ndo mnaenda kule motoni. Intaliqu, nendeni, ila ma kuntum bihi tukadhibun, kwenye kile mlichokuwa mnakikadhibisha. Mtu anaondoka kwenye mauqiful hisab anapelekwa motoni. Intaliqu ila dhillin, nendeni kwenye kivuli. Maana tukishatoka makaburini tunasimama juani muda anaotaka Allah, miaka mingi, sio siku moja ndogo, miaka mingi kwa miaka yetu ya duniani. Kwa hiyo mnaambiwa ondokeni juani, nendeni kivulini. Watu wa motoni wanaambiwa kwa kejeli, nendeni kivulini. Intaliqu ila dhillin, nendeni kwenye kivuli. Dhi thalathi shu'abin, kina matawi matatu, lakini kila tawi katika matawi ya kivuli hicho, la dhalili, hakina nafuu yoyote ya ukali wa moto. Wala yughni min allahabi, wala kivuli hicho hakimsaidii mtu kutokana na muwako wa moto. Yani hicho kivuli chenyewe ndo moto wenyewe. Fahiya saudau muzlimatun, moto baada ya kukolezwa kwa muda wa miaka 3000 Ni mweusi tena wenye kiza. Si mnajua moto unabadilika badilika rangi? Mmepita pita kwa watu wanaochomea chomea gas welding, au mmewahi kutumia cooking kerosene pressure stove? Nalipiga lile pressure, unaona zile ndimi zinakuja buluu, manjano, kijani, nyekundu, unaona? Kwa hiyo na gas welding vile vile mtu mwenyewe ana adjust, inatoka nyingine mpaka buluu, mpaka unakuwa huoni kitu, lakini moto mkali sana, chuma kinayayuka. Umefahamu? Kwa hiyo ni moto mweusi umebadilika badilika rangi mpaka ukawa mweusi. Wa idha aljahimu suirat, na wakati moto utakapochochewa, yani baada ya hiyo miaka 3000, kabla ya kutiwa watu unakolezwa tena. Unakolezwa tena. Suirat bimaana unakolezwa tena, unaongezwa ukali. Wa idha naru jahannama, na siku ambayo moto wa jahannam uqidat wa udrimat, utakapoongezwa nishati ukazidi mwako wake, liadai llahi taala, kwa ajili ya kuingizwa maadui wa Allah, waliompinga, waliomtukana, waliomkataa, anawatia huko. Kwa hiyo kabla ya watu kutiwa utakolezwa tena, sijui miaka elfu ngapi, lakini utakolezwa tena kwa ajili ya kutiwa watu. Wa idha aljannatu uzlifat, na wakati pepo itakaposogezwa karibu. Inasogezwa karibu vipi? Watu tumesimama wote kwenye uwanja mmoja, lakini moto wa Jahannam utasogezwa karibu na walipo watu. Wale watu wanaostahiki kwenda motoni ndo utakuwa uko karibu yao huo moto. Kila anapoelekea mtu anaona moto mtupu. Kwa hiyo jahim inawekwa karibu na watu wake, na janna nayo vile vile inasogezwa karibu kutoka hapo mauqiful hisab. Kwa hiyo mtu wa peponi kila atakapoelekea anaona bishara ya kheri, anaona kuna pepo, ni kwa uwezo wa Allah. Kwa hiyo akiambiwa huyu chukueni, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, ni kitu kinachoonekana. Huyu mkamateni, mfungeni, halafu mkesha mfunga mpelekeni kwenye moto. Anatoka hapa anakwenda kule kushoto. Na huyu wa peponi mpelekeni peponi, anaondoka hapo anaenda zake peponi. Haya ndo yanajiri sasa baada ya watu kufufuliwa. Washafufuliwa, washasimamishwa kwenye uwanja, hapo ndo panapitishwa hukumu, yanatoka maamuzi ya kesi zao. Aliyeachiwa na anayefungwa watajulikana hapa. Yakeshatokea yote haya yaliyosifiwa hapa, idha aljannatu udinat wa quribat min almuttaqin, siku ambayo pepo itasogezwa karibu na watu waliomcha Mungu duniani. Alimat nafsu ma ahdarat, yatakapojiri yote hayo, kila mtu siku hiyo anajua alichokihudhurisha. Jawabu ya idha, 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 zote hizo, idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat, mpaka wa idha aljannatu uzlifat, yakitendeka hayo yote, alimat nafsu ma ahdarat, kila mtu atajua alichokihudhurisha. Kapelekwa duniani kwa malengo, je, alifikia malengo? Kaambiwa akajiandae, alijiandaa? Maandalizi ya matumizi yake ya dakika za duniani, mazao yake ndio yanahitajiwa siku hiyo. Je, kaleta? Sasa kila mtu siku hiyo atajua ma ahdarat, nimekwenda duniani kuchuma, nimevuna nini cha kukihudhurisha hapa leo, nimekuja na nini? Kila mtu siku hiyo atajua. Sasa wewe zembea, cheza, nenda mjini joto, nenda Entebbe, nenda wapi, ruka viwanja, shauri yako. Rekodi zipo. Haya yote unayoyafanya ndo utakuja kuonyeshwa huko. Sasa wewe wa kulia wa kushoto utajua mwenyewe siku hiyo. Ukishaona yametendeka yote haya, wewe mwenyewe unatosha kuwa ni mwenye kujihisabu, utajua matokeo yako. Alimat nafsun, kila mtu atajua yeye mwenyewe binafsi, ma ahdarat, mambo ambayo katika matumizi ya umri wake wa duniani Kayachuma na akayahudhurisha hapo kwenye hisabu. Alipwe nini? Analipwa alichokichuma duniani. Sasa umekichuma starehe, burudani, wizi na nini, ndio ulichochuma, utaenda nacho. Kama utakuwa mwerevu, jipinde, ufanye yatakiwayo, ukanufaike mbele ya safari. Yani yakishatendeka hayo, alimat kullu nafsin, atajua kila mtu ma ahdarat, mambo yake aliyoyahudhurisha mbele ya Mola wake siku ya hisabu, min khairin au sharrin, kama ni kheri au shari, kachanganya au hiki kheri nyingi zaidi kuliko shari au shari nyingi zaidi kuliko kheri, kila mtu huko mwenyewe atajijua. Wa hadhihi aljumla, sentensi hii, alimat nafsun, hiya jawabu ma taqaddama min awwali sura. Hii ndo jawabu ya hizo idha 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 zilizotangulia kuanzia mwanzo wa sura. Jawabu yake alimat nafsu ma ahdarat. Yakishatendeka haya, siku hiyo mtu atakuwa anaweza kujihukumu mwenyewe, yani kujua matokeo yake, mie wa wapi, wa kulia wa kushoto. Kwa leo inshallah tuweke hapo. Narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Idha shamsu kuwirat, siku jua litakapozimwa, tafinywa na kupoteza nuru yake. Wa idha nujumu nkadarat, na nyota zitakapoondoka kwenye mahala mwake zilimoumbiwa. Wa idha aljibalu suyirat, na siku milima itakapopeperushwa ikawa inatembea angani kama mawingu. Wa idha alisharu utilat, na siku ambayo ngamia wenye mimba pevu watakapotelekezwa na wenyewe, hakuna anayetaka mali siku hiyo. Wa idha alwuhushu hushirat, na wakati wanyama wa porini watakapochanganywa pamoja bila ya kudhuriana, wanaangalia hatima yao na wao. Wa idha albiharu sujirat, na wakati bahari itakapochomwa moto. Bahari zote zitachanganywa yawe ni maji ya aina moja tu, alafu yanapigwa moto. Wa idha nufusu zuwijat, na siku ambayo nafsi zitaoanishwa. Wa idha almauudatu suilat, na siku ambayo watoto wa kike waliouawa watakapoulizwa, bi ayi dhanbin qutilat, waliuawa kwa kosa gani? Wataulizwa hali ya kuwa mazingira ya kuuawa kwao yanajulikana. Wa idha suhufu nushirat, na siku madaftari yaliyoandikwa amali za watu yatakapogawanywa kupewa wenyewe. Wa idha samau kushitat, na siku ambayo mbingu zitakunjwa. Wa idha aljahimu suirat, na siku ambayo moto wa jahimu utakolezwa. Wa idha aljannatu uzlifat, na ni siku ambayo pepo itasogezwa karibu kwa watu wake. Alimat nafsun ma ahdarat, kila mtu siku hiyo atajua kawasilisha nini mbele ya Mola wake, kinachohitajika kimnusuru, kimpeleke mahala bora. Kila mtu atajua mwenyewe nimeleta nini, na ni kile ambacho hapa tunafanya ndani ya saa 24 za kila usiku na mchana. Wallahu a'lamu ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.